Atawania kiti cha useneta katika kaunti ya Makueni uchaguzi mkuu ujao. Akihutubia wakazi katika eneo la Kathoka, kaunti ya Makueni, Kivutha amesema hatua hiyo imechochewa na hatua ya kulinda na kutetea ugatuzi. Hatua hii ya Kivutha inajiri wiki chache tu baada ya kumuidhinisha kinara wa ODM Raila Odinga kuwania urais. Gavana huyo wa Makueni anasema ataendelea kutetea haki za mwananchi na kuhakikisha matumizi bora ya fedha za umma.
Mimi naona kwamba hata hiki kiti cha useneta ni kiti kwa sababu ya kuulizwa na watu na kuona kwamba ninaweza kusaidia, ni kiti naweza kusema kwamba kinafaa pia. Ninajua kwamba katika kule kuangalia devolution hapa kwetu, hiyo oversight inatakikana, hiyo to promote and to safeguard devolution hapa Makueni ninaweza kusaidia kwa sababu na uhusiano na wafadhili, ninaweza kuleta hela kutoka kwa wafadhili kuletea governor akaendelea na kazi.
Watu wa Makueni walitaka ukuwe president, na wewe mwenyewe ukasema kwa heshima kuu ya watu wa Makueni ukubaliwe umruhusu Raila Amolo Odinga aongoze Azimio. Watu wa Makueni wanakuuliza sasa, kwa sababu hiyo ulisema na tukakubali, tafadhali rudi tukupatie hii kiti ya Senate.
Tunamuomba akubali siku ya leo aitishe kiti ya Senate ya Makueni. Sababu ya kusema hivyo, tutakuwa sisi watu wa Makueni tuko na uhakika ya kuwa devolution it won't be killed in Makueni. And the public participation will be the order of the day in Makueni. Kwa hivyo Kivutha Kibwana, tunakuomba kama gavana wetu, kama baba wetu, ukubali uende ukaendelee kuangalia vile devolution inafanya kazi Makueni.
Wanaharakati.